Naishi nalo, maana nishalizoea. Kama majoka kuishi nao ndani mimi nishazoea. Yaani naona kitu cha kawaida tu, maana saa nyingine nalisogeza linasogea huko. Nalisogeza na mguu linasogea huko. Kwa hiyo nishazoea mimi. Maana kama kulala nalo nishalala nayo. Sasa nini kuninyonya ndo kama hivyo linanyonya maziwa. Sasa nafanyaje? Nimeshalizoea.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida leo tumekuja kumtembelea mama yetu, Mama Hasani. Mama, shikamoo.
Maraba.
Habari ya majukumu?
Namshukuru Mungu.
Mama yetu bana, sakata lako tunasikia limefikia pabaya. Joka limekuwa joka, joka halizungumziki saizi mtaani. Vipi hali?
Ndio hivyo, joka limekuwa joka, linanitesa, ndo kama hivyo. Nakosa amani, nyumba yangu naiona chungu. Lakini haya yote nimejitakia tu mwenyewe.
Umejitakia mwenyewe.
Tamaa zangu.
Aise, vipi, mmefikia wapi? Kwa sababu ni issue ambayo inachanganya sana watu, sio sisi tu, hata watazamaji, sio watazamaji tu, hata wanajamii wanaowazunguka.
Nimefikia ndo juzi niliitwa kikao huko. Nilivyoitwa ndivyo wakaniambia utaendelea kukaa na hilo joka. Na sasa hivi wanasema wana mpango tena wa kunipa tena joka lingine kubwa zaidi ya lile. Kwa hiyo sasa hapa ninachoona nimtafute tu Mama Hadija. Nizungumze naye ili aweze kunisaidia ile swala. Naona nimefika mwisho. Sababu ni majoka tu, naletewa majoka tu, sina amani ndani kwangu.
Inasemekana kuwa umeenda kwa Mama Hadija kuomba msaada, na sisi tulikuwa tunapita tukapata habari kuwa umeenda kuomba msaada kwa Mama Hadija. Ni kweli au ni maneno tu ya watu?
Ni kweli na nilienda, nilivyoenda nikaongea na Mama Hadija. Mwanzo wa siku kwanza akaanza kunikatalia na kuanza kunitolea maneno machafu. Lakini nikamwambia Mama Hadija, kumbuka wewe ndio uliyenipeleka. Sasa leo hii iweje unataka kuniacha? Unataka kuniacha? Niangamie mwenzio? Akaniambia mimi siwezi kukusaidia Mama Hasani. Kwanza umeninyang'anya mwanao. Kwa hiyo kukusaidia mimi siwezi. Basi tukakaa pale tukaongea ongea, mwisho wa siku tukafikia mwafaka. Kwa sababu Mama Hadija usimuone vile, ana nguvu.
Bado ana nguvu.
Ana nguvu za mizimuni. Kwa hiyo ana uwezo wa kunisaidia mimi. Na ukumbuke kwamba Mama Hadija ndio yeye aliyenipeleka mimi kule. Kwa hiyo anajua mambo mengi. Kwa hiyo nisije nikajifanya mimi ni mjuaji sana. Kumbe Mama Hadija anaweza akafanyeje akanisaidia. Mimi sikujali maneno ya watu, maana maneno ya watu ni mengi. Oh, ameshaanza kuwa rafiki tena na Mama Hadija. Mama Hadija yeye mwenyewe analetewa maneno, oh, unamsaidia wa nini, achana naye. Lakini Mama Hadija akasema atanisaidia. Ndio hicho ninachoshukuru Mungu.
Lakini wewe mara mwisho ulituambia kuwa unamzidi nguvu, wala Mama Hadija hawezi kuona ndani kwako. Hii vipi tena?
Kumzidi Mama Hadija nguvu mimi namzidi. Lakini yeye ana njia zake za kupana za panya panya, anajua jinsi gani anazitumia, anaweza akaninasua mimi kwenye mtego.
Kwamba wewe unamzidi nguvu, yeye anakuzidi connection, kwamba anajuana na watu wengi, anajuana na mizimu mingi, anajuana na machimbo mengi. Vipi kwako wewe? Ina maana hili ukuligundua mapema kwamba na mimi nitengeze connection zangu mapema ili siku ya kinisibu niweze kufanya hivi na hivi, niweze kujikwamua?
Ndio kama hivyo, sikujua, na mwisho wa siku ya kikusibu ndio kama hivyo, inabidi uchanganue akili utafanyaje. Lakini mimi nikakaa nikafikiria, nikaona hoja tu nirudiane na huyu Mama Hadija ili aweze kunisaidia kuyanasua ya majoka. Maana sasa hivi nimepewa joka lingine kubwa, yani kiasi kwamba afu nalinyonyesha.
Si. Kwa saizi linanyonya.
Sasa hivi linanyonya. Na wao wanavyosema, wanasema kwamba hili ni joka ambalo la kunipa hela na kunilinda na wachawi wadogo wadogo, lakini mimi naona tu yani ninazidi kuumia. Ndio maana nimeenda kumtafuta Mama Hadija.
Kwa vipi sasa mustakabali wa kumtoa mwanao kama kafara imefanikiwa au ndio hivyo umemtafuta Mama Hadija aweze kusaidia namna gani ya kuweza kujiokoa juu ya hili?
Ndio maana nimemtafuta Mama Hadija ili anisaidie. Ila swala la kafara sasa hivi sisikii tena wanalizungumzia, la kumtoa Hasani hawalizungumzii sana. Lakini Mama Hadija akaniambia usijali, Masani nitakusaidia. Kwa hiyo leo usiku anaondoka kwenda huko mizimuni.
Aende akaongee nao ili aje na dawa aweze kunisaidia.
Leo siku anaondoka, lakini Mama Hadija na mgonjwa, mwanae anaumwa au mwanae atakuwa ameshapona, ndio maana ameamua kwenda kusaidia.
Nitakaa na mwanae. Nitamsaidia mwanae ili na mimi aweze kunisaidia, maana ni kitu cha dakika 5 tu. Si anaenda tu na kujeuza. Anaenda na upepo, anarudi na upepo.
Kwa bifu lenu lile vipi? Maana ninyi ni watu wa, mlikuwa ni watu wa chuki, hakuna aliyemsemea mwenzake vizuri, wote kwa ni mbaya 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 mbaya. Vipi saizi?
Nimemwambia tu ndugu yangu mabifu yetu tuweke pembeni tuweze kusaidiana. Yale mabifu tuyaache kama yalivyo, lakini swala la msaada lisimame kama msaada. Kwa hiyo lakini yeye akanielewa, akaniambia sawa Mama Hasani, ila bifu letu liko pale pale, kwa sababu haya ni mambo ya mzimuni, tusiyawekee mabifu. Tuendelee, mimi nitakusaidia, lakini bifu liko pale pale. Kwa hiyo tumelichukua bifu tumeliweka pembeni, kwa kisha nisaidia bifu tunalirudisha, linaendelea kama kawaida.
Bana, huu kama mchezo wa watoto sasa. Ina maana kwamba mwanae akipona ngome inaendelea kama kawaida.
Mambo kama kawaida, na nimemchana live. Nikamwambia mwenzangu kama unanisaidia unanisaidia. Bifu tumeliweka kidogo kando likae. Lakini mwanangu nikishapata connection, bifu tunalirudisha, yani tunalibeba tunaliweka tena kati, tunaendelea na maisha kama kawaida ya kibifu.
Ila nyinyi sishangae, maana ninyi ni watani au ule utani siku hizo umeisha?
Kwenye utani hamna, bifu kama kawaida, yani bifu la kweli kabisa. Kama ndumba ndumba, anapiga ndumba na mimi napiga ndumba. Ila sasa hivi tumeweka kwanza pembeni ili anisaidie.
Bana, huu ni Mama Hasani. Mama ambaye alikuwa na joka linatema hela. Vipi zile hela bado zinatemwa?
Bado linatema, na ili sasa hivi nilopewa linajipuli, yani linajitoa ngozi, ngozi zinakuwa hela.
Kwa hiyo lenyewe linajivua magamba.
Linajivua magamba ndio linatoa hela.
Aise, mbona hatari sana hii. Kutema saizi hapana.
Sasa hivi linatema, yani likitema linatema dola, likijipuli magamba linatoa 10,000 10,000.
Na chakula chake ni kipi? Chakula chake
Ndio kama hivyo linanyonya.
linanyonya nini? Maana unajua vitu vile tofauti tofauti.
Linanyonya, ndio hivyo linanyonya, sijui hata linalonyonya ni kitu gani.
Aise, mbona hatari sana hii. Kwa hiyo mbona ni hatari Mama Hasani. Bana, mtazamaji, huu ndo ulimwengu tuliopo saizi, nasikitisha sana. Vipi sasa we mwenyewe umeridhia kabisa kukaa nalo kabisa moja kwa moja hili, au masharti yakilegezwa yakikazwa, wewe msimamo wako ni kuachana nayo tena?
Sasa hivi msimamo wangu mimi nataka niachane nayo.
Mama Hasani, tunajua wewe ni mtu unayetafuta pesa. Tunajua wewe ni mtu unayependa pesa, unapenda kutumia sana pesa. Upo tayari kweli kuachana hili joka uachane na pesa?
Sasa nitafanyaje? Nimelichoka.
Masharti, maana masharti ya kwanza ilikuwa ni kuhusu kafara ya mwanao Hasani. Ukasema huyo ndo naye mmoja tu, siwezi kumtoa. Masharti yakilegezwa au masharti yakibadilishwa, je, utaendelea kuishi nalo hilo dude likupe pesa au utaamua kuachana nalo kabisa?
Yani wakilegeza masharti niko tayari. Nitaishi nalo, maana nishalizoea. Kama majoka kuishi nao ndani mimi nishazoea. Yaani naona kitu cha kawaida tu, maana saa nyingine nalisogeza linasogea huko. Nalisogeza na mguu linasogea huko. Kwa hiyo nishazoea mimi. Maana kama kulala nalo nishalala nayo. Hasa nini kuninyonya ndo kama hivyo linanyonya maziwa. Sasa nafanyaje? Nimeshalizoea.
Hilo joka unazoea joka? I see.
Nitaendelea kuishi nalo maana joka si nimeshaishi nayo mengi sana. Naona kawaida tu.
Sasa kwa nini unamfuata Mama Hadija? Mama Hadija, kwa nini usitulie tu akakulegezea masharti ukaendelea na maisha yako?
Mimi nimemfuata Mama Hadija kutokana na nini? Hela ndani ninazo na zipo kibao, lakini kuzitumia sizitumii. Hapo hapo tena joka nalo ninaishi nalo. Sasa sioni faida ile joka. Kwa ndio maana nimemwambia Mama Hadija, naomba unisaidie. Kama vipi mimi niachane tu na hilo swala. Basi akasema ataenda kuongea nao, anajua jinsi gani atakavyofanya ili nianze kuzitumia zile hela.
Ah, bana. Na vipi chakula bado ni kile kile damu au saizi chakula kimebadilishwa?
Sasa hivi ndo kama hivyo ananyonya.
Saizi chakula ni wewe mwenyewe, sio kwamba kipindi kile kwenda kuwatafutia si mara utoe watu damu, si ufanyeje. Saizi ni wewe mwenyewe ndio chakula chake.
Sasa mtoto hawezi akanyonya tu bila kula, anapewa na chakula, kwa na chakula chake namtafutia.
Kule bado unaenda kule kule kuwatoa watu kama. Ah, bana, hii issue ni ngumu sana. Vipi sasa unamwambia nini Mama Hadija? Maneno ya kumsisitiza Mama Hadija aweze kukusaidia zaidi.
Anamwambia tu Mama Hadija bifu tumeliweka kabatini. Kwa hiyo anisaidie ili niweze kutoka kwenye hili janga au kufanikiwa kupata pesa. Akishanisaidia nikifanikiwa, basi tunachukua bifu letu tunaliweka katikati, tunaendelea na maisha kama kawaida.
Kwa bifu liko pale pale.
Yaani bifu liko pale pale. Yaani nimeshamwambia kabisa nisaidie, lakini bifu letu tunalitoa kwanza, tunaliweka sehemu lipumue, afu tukija tunalichukua tunaendelea. Naye akasema poa, mimi mwenyewe bifu vile vile nimekubali lipumue kwanza.
Haoni kama haya maneno yanamkatisha tamaa hata kuona anasaidia mtu ambaye hana maana yoyote kwake?
Yaani mimi ninachompenda Mama Hadija kitu kimoja. Yaani mwenzio anaishi kikomando. Yaani bifu anapenda bifu kuliko yani chakula. Kwa hiyo ukimwambia swala la bifu kuisha, naona hata kunisaidia hata nisaidia. Ila nimemwambia la kuendelea bifu letu linaendelea, ananisaidia.
Ah, bana mtazamaji, kazi ipo. Bifu liwekwe pembeni, asaidiwe. Baada ya kusaidiwa bifu liko pale pale. Unaambia nini sasa watazamaji wako?
Ndo nawaambia hivyo kwamba wasubirie, watakaoyaona ndo hayo hayo.
Mustakabali wa joka bado sana.
Bado sana. Maana kila siku ndo linakuja, yani linajitrendisha na mambo mengine. Leo linataka kunyonya, kesho linataka kunilamba lamba. Yani kila siku linabadilika tu.
Anyway, swala la kizushi mama haya Hasani. Pale ndani kwako saizi wanaruhusiwa kuingia watu wa aina gani?
Haruhusiwi kuingia mtu yoyote.
Una ndugu?
Na ndugu
Jamaa na marafiki?
wengi tu.
Ikitokea bahati mbaya ndugu yako anataka kuja kukusalimia na amekuja, umesikia tu yupo mjini na anakuja kwamba kesho anakuja kukusalimia, utachukua hatua gani dhidi yake?
Nitamwambia nakuja huko huko kwako.
Sio kwamba utamtoa kafara.
Siwezi.
Hautaona kwamba hiki ndo chakula cha joka kimeingia chenyewe.
Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Ah, bana, huu mji hauingiliki na ndugu jamaa na marafiki. Sasa sisi mbona tunakuja?
Si mnaishia nje.
Haturuhusi kuingia ndani.
Nyie sasa mje muingie ndani mfanye nini? Ila ndugu yangu atataka kuingia ndani. Nyie hamruhusi kuingia ndani kwangu.
Ah, bana, sisi tunaomba siku moja tulipige picha tu. Tuingie hata tuchukue hata clip kadogo tu tulione jinsi linavyohangaika humo ndani. Au unasemaje Mama Hasani?
Basi wewe unajipeleka mwenyewe. Kwa hiyo ukitolewa kafara usilalamike, ndugu zako wasilalamike. Ukiingia tu mimi namaliza hapo hapo.
Ah, bana mtazamaji, issue ya joka bado ni issue mtambuko. Hatujajua nini kinachoendelea, ila ipo siku tutajua. Asante, endelea kwa pamoja nasi.